Na kwa sababu muda umeenda sana, ninaomba ruhusa nishuke chini. Wakuu wangu wa dini nashuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijaona vijana waliompokea Yesu. Sijaona vijana waliompokea Yesu. Hebu simama kwa miguu yako miwili mshangilie Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya. Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja Yesu akapita Yeriko. Biblia inasema akapita katikati yake. Manake kama watu walivyorundikana hivi, Yesu akapita katikati yake. Ngoja tusome. Someshaelewa tunasoma wapi? Tunafahamu kabisa ya kwamba sasa wachawi huko waliko kuna misiba, wanajiandaa kuzika misukule yao, wanajiandaa kuzika ilizi na majini yao na mapepo yao, maana tayari moto umekwisha kuwaka, tayari kuteketeza mapepo na majini. Ninasema na mtu mmoja, moto umekwisha kuwaka. Kama unielewi dakika 2-5 mbele utanielewa ninasema nini. Haleluya, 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 haleluya. Yesu.
Amen.
19 Luka. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa, mmoja kati ya watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiwezi kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa anakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humo, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hili ni neno la Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hili ni neno la Bwana. Biblia inasema siku moja Yesu akapita Yeriko. Alipopita Yeriko, alipita katikati ya mji. Lakini katikati ya mji kulikuwepo na mtu mmoja, jina lake anaitwa Zakayo. Huyu Zakayo, sifa yake ya kwanza ni mfupi. Sifa yake ya pili, anatoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini sifa ya tatu, hakuwa na Yesu, hakumpokea Yesu. Alikuwa na sifa tatu kubwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na sifa tatu kubwa. Andika hapo juu, shuka kwenye mkuyu. Alikuwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza, alikuwa mfupi. Sifa ya pili, mtoza ushuru. Sifa ya tatu, hakuwa amempokea Yesu. Hiyo nayo ni sifa alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini mimi nazungumza na watu wawili kwenye uwanja huu. Nazungumza na watu wawili washuke kwenye mkuyu, maana wokovu umefika nyumbani mwao leo. Watu wawili. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye ana sifa ya kutokumpokea Yesu kabisa. Lakini mtu wa pili ni yule ambaye alimpokea Yesu, kwa bahati mbaya akarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haijalishi unaingiaga kanisani au hauendi, kwa sababu kwenda kanisani hakutakufanya wewe tu uende mbinguni. Nasema na mtu mmoja hapa. Nasema na mtu mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zakayo alikuwa ni mfupi. Wakati Yesu anapita katikati ya Yeriko, Zakayo, Biblia inasema akatafuta kumjua huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Hata vyombo vikizima tunahubiri hivi hivi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Tayari mafuta yamekwisha kupakwa, maana tayari moto umekwisha kuwaka. Lazima majini yatimke, lazima wachawi wanyoshe mikono juu waseme Yesu ni Bwana. Biblia inasema Yesu akapita katikati ya Yeriko. Alipopita katikati ya Yeriko, Zakayo akasikia habari zake ya kwamba yuko Yesu, na huyu Yesu anapita kwenye huu mji. Zakayo akasema, akatafuta kumjua huyu mtu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo wewe unayejiuliza Yesu ni nani, njoo hapa tukuonyeshe. Haleluya. Alafu leo tutafanya kwa vitendo. Bwana asifiwe sana. Tutafanya kwa nini? Maneno sasa itakuwa machache. Tutafanya kwa nini?
Kwa vitendo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema akapita katikati, lakini kulikuwa na mtu mmoja ana sifa tatu. Sifa ya kwanza ni mfupi, sifa ya pili huyu mtu ni mtoza ushuru, lakini sifa ya tatu hakuwa na Yesu. Manake hakuwa ameokoka, manake hakuwa amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nasema na mtu mmoja ambaye hajampokea Kristo ya kwamba umpokee Kristo. Nasema na mtu mmoja ambaye yeye inawezekana na yeye ana sifa hizi tatu, ni mfupi, halafu ni mtoza ushuru, halafu hana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sifa nyingine ya nne ya nyongeza, alikuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inaendelea kusema ya kwamba yule Zakayo akatangulia mbele, akakimbia. Bahati nzuri wakati anakimbia akaona mkuyu mbele yake, akasema naponea hapa leo kwenye huu mkuyu, maana ule umati wa watu ambao ulikuwa umemzunguka Yesu, Zakayo na ufupi wake asingemuona Yesu. Zakayo na utajiri wake asingemuona Yesu. Zakayo na cheo chake cha kutoza ushuru asingemuona Yesu. Zakayo na fedha zake nyingi asingemuona Yesu. Kumbe Yesu haonekane kwa sababu una fedha nyingi, kwa sababu una magari mengi, kwa sababu una vitu vingi. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Yesu anaonekana kwao wanaompokea. Bwana asifiwe sana. Yesu anatembea na wanaompokea yeye. Haleluya. Biblia inasema akaenda mbele akakuta mkuyu. Alipokuta mkuyu akasema leo napanda hapa. Akapanda kwenye ule mkuyu. Wakati amepanda kwenye ule mkuyu, na lile kundi likiongozwa na Yesu lilikuwa limekaribia kwenye ule mti ule, Yesu wakati anatazama juu anamuona huyu jamaa mfupi. Inawezekana tuko na wewe hapa lakini ni mfupi. Unaona.
Unalingana mimi urefu lakini wewe ni mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Shuka kwenye mkuyu. Mwambie jirani yako shuka kwenye mkuyu.
Shuka kwenye mkuyu.
Mwambie jirani yako shuka kwenye mkuyu.
Shuka.
Mwambie jirani yako shuka kwenye mkuyu. Usimwogope, usimwogope, usimwogope. Mwambie jirani yako shuka kwenye mkuyu.
Shuka kwenye mkuyu.
Shuka kwenye mkuyu. Sikiliza, leo lazima washuke kwenye mikuyu hiyo waliopanda, lazima washuke. Biblia inasema mwanaume anaopita pale akatazama juu, alivyoangalia juu anakaona kajamani kafupi, sijui kalikuwa kanene sielewe, lakini kenye kalikuwa kafupi, anakaangalia kako juu kananing'inia huko, kanamtazama huyu Yesu ni mtu wa namna gani, anayefufua wafu, anayeponya kansa, anayeponya ukimwi, anayeinua watu kutoka vumbini na kuwaketisha juu, anayefukuza mapepo. Akataka kumtazama huyu ni mtu wa namna gani? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema Yesu alipotazama na kuangalia akamwona Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka upesi, mshike mkono jirani yako, sogea naye mbele, mwambie shuka upesi, mshike mkono jirani yako, simama juu. Hii ndio Injili na hili ndio neno la Bwana. Mshike mkono jirani yako, mwambie shuka kwenye mkuyu, ukiwa umeinuka juu, ukiwa umesimama naye, mshike mkono jirani yako. Kuna watu hawajanielewa, naongea Kiswahili cha Kitanzania, nasema ni mtu mmoja ashike mkono mwenzake asimame naye juu. Naelewa kile nafanya. Simama juu, mshike mkono jirani yako, mwambie shuka kwenye mkuyu.
Shuka kwenye mkuyu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akasema shuka kwenye mkuyu, kwa sababu leo imenipasa kula pamoja na wewe, kunywa pamoja na wewe, maana wokovu leo umefika Boko, maana wokovu leo umefika Chama, maana watu wa Chama wokovu umefika kwenu. Shuka kwenye mkuyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, hata ungemiliki ndege 10 hazitakusaidia kuingia mbinguni. Hata ungekuwa mtoaji sana, unawajali yatima, hautafika mbinguni kwa sababu ya utoaji wako. Hata kama ukanyagi chini, unatembelea angani, kama una Yesu hautafika mbinguni. Sikiliza, Yesu ni juu ya yote. Yesu ni juu ya yote. Ukimpokea yeye unapata uzima. Zakayo alikuwa na fedha, lakini fedha haikumsaidia. Sikiliza, ninaelewa umefuga majini muda mrefu, yanakusaidia, yanakusaidia, lakini hayo majini kwa Yesu si chochote, lakini hayo majini kwa Yesu si chochote. Na kwa sababu hiyo tunayo mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Tunakanyaga hayo majini unayoyafuga, ile hilizi unazovaa kiunoni. Sikiliza, kuna wengine hapa hilizi bado zinapumua viunoni. Nasema kwa jina la Yesu zikukabe mpaka ufe kwa damu ya mwana kondoo. Umtaki Yesu, una hilizi ipo kiunoni, kwa damu ya mwana kondoo. Njoo kwa Yesu, shuka mtini.
Shuka mkuyu.
Amen. Shuka kwenye mkuyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu mmoja akaniita akanambia, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Pale unaona pale wanatengeneza sehemu ya biashara pale unapaona. Nikamwambia yeye. Akasema nilipita saa 7 za usiku nikaona baadhi ya watu fulani, mashehe fulani wamechinja kuku wanamfukia pale. Nikasema Allah. Akasema walimfukia.
Kwa hiyo wanamfukia ili wateja waje. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, shuka kwenye mkuyu, utakufa vibaya, utakufa vibaya. Huo uchawi, maana hakuna uchawi bila kutoa sadaka ya damu, na damu hiyo ni wanadamu, na wewe ili usitolewe sadaka damu yako, njoo kwa Yesu, shuka kwenye mkuyu, shuka kwenye mkuyu.
Shuka kwenye mkuyu.
Sikiliza, shetani huwa hana huruma na mwanadamu. Hivi wewe ujiulizage tu, mtu anaenda kwa mganga ili apate fedha kwa sababu ya umasikini wake. Anaenda kwa mganga, alafu mganga anamwambia nataka mtoto wako wa kwanza. Ushawahi kujiuliza shetani ana huruma?
Hana.
Shetani ana huruma.
Hana huruma huyu.
Shetani ana huruma. Lakini tunamuona Yesu anapofika kwa Zakayo, anamwambia Zakayo shuka mtini. Hamwambii toa sadaka ya damu, hamwambii toa kafara, anamwambia njoo, maana wokovu umefika nyumbani. Sikiliza nikwambie, kwa Yesu tunapata wokovu bure, kwa Yesu mali tunapata bure, kwa Yesu tunapata furaha bure, kwa Yesu tunapata amani bure. Lakini cha ziada tumeahidiwa kuingia mbinguni, na hapa nilipo ninasafiri kama wewe naelekea mbinguni. Haleluya, haleluya,
Haleluya. Amina.
Sikiliza, wewe unayetesa wenzako, shuka kwenye mkuyu. Unaloga watu hawalali usiku. Tunawafahamu wachawi mlioko chama. Sikiliza, nilihubiri mahala fulani, wamama fulani wakasema, we katoto kadogo unatuambia tuambia. Sikiliza, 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 uelewi nimebeba nini? Sikiliza, nimembeba mfalme wa falme. Udogo wangu haujalishi, ufupi wangu haujalishi. Na mimi nataka niseme hivi, wachawi wa chama, njooni hapa na kwanza mkianza kuloga, nianzeni mimi katika jina la Yesu, nianzeni mimi, niko hapa Yesu.
Amen.
Fa mchezo na Yesu nini? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Shuka kwenye mkuyu. Shuka. Acha dhambi na kupeleka jehanamu. Dhambi ni mbaya. Biblia inasema wakati Zakayo amemkaribisha Yesu kwenye nyumba, wakala na kunywa, watu wakashangaa, wakasema, Yesu, kwa nini unakula na mwenye dhambi? Ndivyo watakavyokushangaa ukimkaribisha leo Yesu. Ndivyo watakavyokushangaa unavyoenda kanisani, unavaa vizuri, suruali uko unavalia huko chini kwenye mapaja, suruali inaanza kukaa kiunoni haicheze. Ndivyo watakaanza kushangaa, dada, ulikuwa unavaa vinguo viko huku juu, hatuwezi kutazama, tunaangalia chini. Watakushangaa ukiwa umevaa mavazi mazuri, watasema yule kahaba ndo huyo. Maana Yesu akiingia ndani ya mtu anambadilisha. Biblia inasema Zakayo akasema, Bwana wangu, kama nilimnyang'anya mtu mali nitamrudishia maradufu, kama nilipola mali ya mtu nitamrudishia, kama ni kibaka ulimkaba mtu atamrudishia kwa jina la Yesu. Mpokee Yesu, mpokee Yesu. Hii dunia inapita,
Inapita. Ndio.
dunia inapita. Wala tuhubiri habari za kupata magari. Unaweza kupata gari kakuua vile vile tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mbinguni usiende, kuna faida gani? Kuna faida?
Hakuna.
Tunahubiri habari za mtu mmoja kumpokea Yesu aliye juu ya vyote, aliye juu ya magari yote, katika jina la Yesu. Nami nakutangazia hiyo biashara unayouza, umeweka ilizi kwenye biashara, unajisumbua bure, unajitesa bure. Njoo kwa Yesu, utalindwa na damu ya Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Biashara yenyewe dagaa tu unaweka na ilizi humo humo na tunakula uchafu bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Mboga tu unauza mboga na ilizi chini, tulisha uchafu. Huo ni uchafu.
Uchafu mkubwa.
Haleluya. Ilizi ni mzigo. Sikiliza, ilizi ni mzigo. Tunatembea na Yesu moyoni katika jina la Yesu. Mpokee Yesu atembee na wewe. Najua umezunguka sehemu nyingi, Umedanganywa. Haleluya.
Haleluya.
Umeenda kwa waganga, waganga wote unawajua na majina yao na nyumba zao, mpaka wakoo wao wote unaujua, kwa sababu ya shida ulio nayo, kwa sababu ya shida ulio nayo. Sikiliza, nataka nikwambie, usipompokea Yesu, usipompokea Yesu, hiyo shida utaendelea kudanganywa. Kuku zako umemaliza, mbuzi umemaliza, wamekwambia upeleke pundamilia, utampata wapi? Njoo kwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuwa kwa Yesu ni la watu huwa waelewi. Watembea na majini, mnafuga majini ndani. Tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Fuga majini, yanakulaga ugali hayo. Yanakula ugali.
Nasema na watu wa chama, hizo ilizi zinakulaga ugali. Zinakula nini? Damu ya nani? Utadaiwa, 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 utadaiwa,
utadaiwa.
Haleluya.
Haleluya.
Wewe unajificha, unafikiri hauonekani, unaonekana. Umeua wazazi wako wote ili upate fedha. Kuna raha gani kupata fedha ule bila wazazi wako na umewaua? Kuna raha gani kupata fedha usiwe na watoto wako umewatoa kafara? Leo tunakutoa wewe kafara kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeah.
Wanadamu ni wabaya, mioyo yao imegeuka. Bwana asifiwe.
Amina.
Unamuua mwenzako, unaenda kabisa kwa mganga na anakuonyesha muue huyu, na likichwa ligumu. Yani wewe kweli jamani, umemuumba huyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Biblia inasema auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Unasubiriwa wewe uliyemtanguliza mwenzako. Usalama wako ni kwa Yesu. Usalama wako ni kwa Yesu. Hey! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Wengine wanapenda kuona watoto wenzao wanateseka,
wanaokota makopo kwa sababu yako wewe. Mkoje?
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na mtoto ambaye tumekaa hafanyi kazi, haendage kazini, unajiuliza mtu anakulaga nini? Kimefuga majini, anapumua huko ndani, anakula damu za watu balaa. Hizi barabara zina siri kubwa hizi. Ndio maana Biblia inasema tuombe bila kukoma. Bwana asifiwe, ombeni. Barabara zina siri kubwa hizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnapanda magari mengine sio gari, ni jini linaenda kutoa kafara. Nami nasema na mtu mmoja amepanda kwenye daladala, ita damu ya Yesu kwenye hiyo daladala, ita damu ya Yesu kwenye hiyo daladala, ita damu ya Yesu kwenye hiyo daladala, kwa jina la Yesu Kristo. Yeye aliyeandaliwa kutoa kafara, tunamtoa yeye jioni ya leo. Aliyeandaliwa kutoa kafara anaanza yeye kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni hatari duniani, si salama.
Shuka kwenye mkuyu, shuka kwenye mkuyu.
Duniani sio salama, dunia imeharibika, imekwisha hii. Wakiona tu hata watoto wako wanasoma vizuri hawapendi, hawapendi.
Ukivaa hata gauni jipya tu wenzao hawapendi. Hivi unajua eh? Hivi unajua?
Ndio.
Ukivaa kasuti kazuri kazuri hivi wanachukia Ukivaa kakaunda suti kama kijana wangu wanachukia.
sana. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutapata wapi usalama kama si kwa Yesu?
Tupate wapi usalama kama si kwa Yesu? Tupate wapi amani kama si kwa Yesu? Tupate wapi uponyaji kama si kwa Yesu? Acha, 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 acha kutegemea hivyo vitu. Sikiliza, majini yana mwisho, mapepo yana mwisho, uchawi una mwisho, lakini yuko Bwana mabwana hana mwisho. Huyo ndio tuliyemkimbilia kwa jina la Yesu. Ametuandalia huko makao mbinguni, anasema atakuja kutuchukua ili alipo yeye na sisi tuwepo kwa jina la Yesu. Nasema na mtu mmoja, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanya namna gani? Wanadamu tumemkimbia Mungu aliyetuumba. Bwana asifiwe. Kimbia Mungu aliyekuumba.
Umeamua kwenda kutegemea majini.
Yaani kuna mtu tu akikwambia, ukikosana naye kwambia utaona, sio kwamba anaenda kupiga magoti kwa Mungu, anaenda kuamsha vilivyolala huko chini kuzimu, ndio utaona. Sasa kama huna Yesu, nani atakaye kulinda wewe?
Nani atakaye kutunza wewe, mtu wa boko? Nani atakaye kulinda? Maana vikiagizwa vinakuja. Na mimi nasema usiku huo na jioni hii, huwa wanatuma majini, tunawatuma malaika wa Bwana. Huwa wanatuma mapepo, tunawatuma malaika wa Bwana. Wanaopaa angani tunapaa nao, wanaokwenda ardhini tunawatangulia kwa jina la Yesu. Wanapigwa kwa damu ya mwana kondoo, wanapigwa kwa jina la Yesu. Wachawi wapigwe.
Wapigwe.
Wapigwe. Wewe umeshadhulumu watu, umedhulumu vya kutosha, umedhulumu mali za watu. Mama wengine wamebaki wajane, hawana msaada, wamenyang'anywa vitu vyao, umedhulumu.
Wengine wamebaki yatima kwa sababu yako wewe, wazazi wake wamewatanguliza wewe. Nami nasema, nami nasema, nami nasema, na wewe uanze mdogo mdogo. Usipompokea Yesu, na wewe uanze kutangulizwa mdogo mdogo kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unauza vitu haviuziki,
kumbe kuna majitu ya kiuchafu uchafu yanafanyika hapo. Wenzao wanakuja usiku, kila ukiuza haviuziki,
wanakuja kuloga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanakuja kuloga. Unakaa na ndizi kwenye genge mpaka zinaoza, unaenda kumwaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Unatembeza nguo mpaka zinapauka, unaenda kuzichoma. Unajiuliza, nimelaaniwa au ni nini?
Hujalaaniwa. Kuna watu wanakula lile jasho, kile unachokipata wewe. Wao kazi yao ni kucheka na kuvuta ile hela yako. Sikiliza nikwambie, ili hela yako ilindwe lazima uje kwa Yesu, maana yeye huwa analinda fedha za watu. Hazitaliwa na chuma ulete, hazitavutwa na chuma ulete, katika jina la Yesu. Duka lako litalindwa na Bwana, hiyo biashara yako italindwa na Bwana, kazi yako italindwa na Bwana, ofisi yako italindwa na Bwana. Haleluya.
Haleluya. Piga hatua. Piga hatua, kuna mtu anielewi. Piga hatua, sogea mbele. Changamka, changamka. Hii ni neema tu tumepata jioni hii. Piga hatua. Piga hatua. Kuna watu wamesimama mbele yako, kila ukienda vindeki. Sikiliza, hii injili ni ya watu wote, hakuna mtu kubaki kule nyuma. Wewe ni nani bwana wewe? Wewe unajivunia nini? Kipi kinakupa kiburi cha kujivuna kama sio Yesu? Njoo.
Njoo tumkabidhi Yesu maisha yetu. Hakuna usalama kwa mtu mwingine ila ni kwa Yesu Kristo aliye hai. Njoo kwa Yesu. Usiangalie jirani. Huyo jirani unayemwangalia wakati unalogwa hakusaidii chochote. Wakati wanakuloga wanakukaba hakusaidii chochote. Biashara yako haiendi hakusaidii chochote. Watoto wako wa kiume wanalogwa hakusaidii chochote. Leo unamuonea aibu wala hata kusaidia chochote. Nataka uje kwa Yesu, mwenye msaada wa maisha yako, mwenye msaada wa kazi yako, mwenye msaada wa biashara yako, mwenye msaada na watoto wako. Njoo kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu. Shuka kwenye huo mbuyu. Dhambi ni mbuyu. Shuka.
Shuka.
Shuka. Unaenda kanisani kila siku, lakini njia zako hazimpendezi Mungu. Shuka, haikusaidii. Bado muda kitambo kidogo tunaenda mbinguni, lakini kule wataenda tu watakatifu
waliojikana
mioyo yao, waliomkataa shetani, Waliosema uchawi basi, hakuna haja ya kuja kwa Yesu, umebeba na uchawi. Maana ukija kwake anamaliza kila kitu, anakusafisha, anakutakasa, wewe unakuwa safi. Njoo kwa Yesu. Hakuna kingine cha kujivunia kwenye dunia hii. Dunia, wana wa Mungu, imeharibika hii. Dunia imeharibika. Dunia imeharibika.
Leo nahubiri hapa, lakini kesho unaweza usinione.
Unafanya moyo wako mgumu.
Kama hujampokea Yesu, leo tuko na wewe hapa. Leo nasikia sauti hii, umekaa huko ng'ambo kwa sababu unauza vinauzika, unafikiri ndio umefika. Sikiliza, hujafika. Kama hujampokea Yesu bado hujafika. Akawaambia wanafunzi kwenye ile Yohana sura ya 14, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu afiki kwa Baba bila kupita kwangu. Kama una Yesu, nataka nikwambie,
ufiki mbinguni, ufiki. Kariakoo utakwenda Mbezi kwenye stendi ya Magufuli, utakwenda Kenya, Nairobi utaingia,
lakini mbinguni bila Yesu haufiki. Mbinguni hauingii kama hujampokea Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema na mtu mmoja. Sema na mtu mmoja.
Wewe kijana unaisikia sauti hii, umefanya uzinzi vya kutosha, umetembea na wake za watu, umeharibu mabinti za watu. We dada uliogombanisha ndoa za watu, piga magoti kwa Bwana, maana mbele yako hakuna usalama. Piga magoti kwa Bwana. Kuna ndoa inalia kwa sababu yako wewe. Kuna watoto wanalia baba yao harudi nyumbani kwao kwa sababu umemkamata wewe dada. Nataka nikwambie jioni hii, shuka, njoo kwa Yesu, tubu hiyo dhambi, maana unakoelekea unaelekea papaya, unaelekea papaya. Wewe baba uliogombanisha ndoa ya watu, mama haeleweki, hamsikii mme wake, wewe unafurahia. Nasema ipo saa utalia, ipo saa utalia, wanavolia utalia.
Njoo kwa Yesu, usalama wako uko kwa Yesu, salama uko kwa Yesu. Nasema hivi, lakini kuna wachawi wanasikia sauti hii na najiuliza nitakwendaje. Usiogope. Zakayo hakuangalia nimezulumu watu wengi namna gani. Zakayo hakuangalia nimelala na wanawake ngapi, nimechafua ndoa za watu wangapi.
Hakuangalia nimezulumu watu wangapi. Akasema nataka kumuona Yesu. Akasema nataka kumuona Yesu. Akasema nataka kumuona Yesu. Haijalishi watanionaje, maana wanadamu hawana mbingu, hawana sehemu ya kukupeleka. Sikiliza, huyo imamu hana mbingu ya kukupeleka, huyo shehe hana mbingu ya kukupeleka. Sikiliza nikwambie, ni Yesu peke yake ametoa ahadi ya kwamba anaenda kwa Baba kutuandalia makao, alipo yeye na sisi tuwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine alitoa ahadi ya kusema kwamba baada ya maisha haya, baada ya mateso magumu ya dunia hii, tutakwenda kupumzika? Nani alitoa? Kuna mtume alitoa ahadi? Wapi imeandikwa?
Lakini Yesu peke yake anasema mimi ndimi njia ya uzima, na niendako njia mnaijua. Manake njia ni Yesu. Anasema niendako njia mnaijua, manake njia ni yeye Yesu. Na anasema huko ninakoenda, naenda kuandaa makao, naenda kupafagia, naenda kuandaa viti, naenda kuandalia kila mtu mahali, ili nilipo na nyinyi muwepo.
Kama unaishi una matumaini na kuelekea, kimbia haraka, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Inua mikono yako juu. Mpaka kule ng'ambo, inua mikono juu. Naongea hivi lakini kuna mtu mmoja anapiga story hajanielewa kule nyuma. Anapiga story hajanielewa. Sikiliza, kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Huoni tu kwa sababu huoni katika ulimwengu wa roho nini kinafanyika. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Usimwangalie jirani yako. Kuna siku utasimama peke yako.
Hautamwona mke wako pembeni, hautamwona mume wako pembeni. Utasimama wewe peke yako kujibu mashtaka, kujibu hizo kuku Ulizochimbia kwenye hiyo baa ili watu waendelee kulewa waende kuzimu. Kuna siku utajibu peke yako, kujibu mashtaka. Kwa nini ulitoa kafara ukamwaga damu kwenye hiyo baa ili watu waendelee kuja walewe waende jehanamu? Mtatoa hesabu.
Utatoa hesabu. Utatoa hesabu. Utatoa hesabu. Wewe unayedhulumu watu utatoa hesabu. Utatoa hesabu. Utamweleza nini Mungu wewe? Utamweleza nini Mungu? Utamweleza nini Mungu? Injili hii sio ya ubaguzi. Utasema ukusikia sauti hii. Sikiliza, Yesu Kristo sio Yesu wa Kristo, sio Yesu wa Roma, ni sio Yesu wa kila nani.
Yesu ni wa watu wote. Waislamu ni wa kwake, watu wote ni wa kwake, makabila yote. Na ndio maana tunapomtangaza Yesu hakuna dini wala kabila. Yesu ni wa watu wote.
Angalia njia zako, uko sawa na Mungu?
Uko sawa na Mungu? Wakati usiku watu wanalala, wewe unaloga.
Ipo siku utalogwa. Kono juu. Karibishe Bwana narudi mimi. Wakati Yesu anakuita kwa sauti ya upole, sogea, anasema njoo, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka
na kulemewa na mizigo. Huo uchawi umekushinda, angalia umeanza kukuloga we mwenyewe. Hebu njoo kwa Yesu tuuchome, umtegemee Yesu, maana imeandikwa amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Njoo kwa Yesu.
Oh, kutoka. Endelea kusogea tu. Upo kule kwenye flemu nasikia taarifa hizi. Hebu sogea, njoo mpokee Yesu.
Hakuna gharama yoyote. Atakuponya magonjwa yako yote, atakulinda, atakupa amani, atakupa uzima bure.
Oh, narudi mimi. Oh, kutoka
Mbali.
Oh, Bwana, Bwana, sasa unikaribishe mwana wako
Bwana narudi.
Oh, narudi mimi. Hebu mrudie Bwana.
Uliokoka ukarudi nyuma, njoo, nafasi bado ipo, neema bado ipo, inapatikana. Kuna wakati milango itafungwa.
Sasa
Ukali oh, Bwana wangu wangu, Oh, narudi mimi.
unikaribishe Bwana.
Anakubembeleza Yesu kwa sauti ya upole. Hebu mrudie Bwana.
Sasa unikaribishe Bwana
Sikiliza, hii dunia hii inapita. Biblia inasema dunia hii itakunjwa kunjwa kama karatasi. Ndipo wale ambao walimkataa Yesu watatamani milima iwafunike, lakini haitawafunika.
Watatamani kujiua, walale barabarani, magari ya waue, gari litakukanyaga ufi. Watatamani wajirushe mahala patari gorofani, waanguke chini wafe, hawatakufa. Leo kuna kufa kwa sababu kuna neema. Neema hii bado ipo, mkimbilie Yesu. Ipo siku utatamani uwe na hizo nguvu za kuiba wake za watu, hutakuwa nazo, na wanawake wapo na nguvu hutakuwa nazo.
Na anayewadanganyaga kwamba kuna kuoa wanawake watano si wanne, anayewadanganya huo siku moja atawakana huyo.
Halafu bila hata hekima anasema wanawake ni wengi. We ni Mungu wewe? No, wanawake wanne.
Hiyo ni dhambi, tamaa ya dhambi, huo ni uzinzi. Bwana asifiwe. Tubu leo, toka kwenye dhambi, toka kwenye dhambi. Naongea hivi, kuna watu hapo guest na watoto wa watu wanasikia sauti. Ni heri ukatubu ukiwa hapo, ni heri ukatubu ukiwa hapo ba, ukamrudia Yesu, ukaikwepa ile jehanamu ya moto.
Inua mikono yako juu kama hujampokea Yesu Kristo. Inua mikono yako juu kama hujampokea Yesu. Sikiliza, dunia inapita hii. Dunia inapita. Kama hujampokea Yesu, mpokee Yesu. Haujui kesho yako. Haujui kesho yako. Haujui kesho yako. Haujui kesho yako.
Masaa mawili mbele haujui, dakika 5 zijazo haujui. Unaona leo watu wanakataa kwenye mikutano ya Injili, lakini vikipigwa vigodoro hapo watu wanapita kijiji kizima wanaondoka. Namna ambavyo watu wanaitamani dhambi, wanaitamani jehanamu kuliko uzima wa milele.
Wanaenda huko, mnaenda kuangalia tu mama wanacheza bila hata nguo, mnaenda kuangalia huko na mnakusanyikia huko, watu wanaenda mbio na wazazi hawakataza watoto wao, wanawaachia tu. Mnaangamiza watoto, mnaangamiza watoto,
mnaangamiza watoto. Mama unavaa nguo haina hata adabu mbele ya watoto. Unapompokea Yesu, Yesu anabadilisha, Yesu anakutakasa.
Pokea Yesu,
pokea Yesu. Hujampokea Yesu, moyo wako unakusudia. Wakati nasema maneno haya, moyo wako unakusudia. Kama ni kweli Yesu yuko ndani, moyo wako unakusudia. Lakini kama hujampokea Yesu,
inua tu mkono juu. Wakati wa mtumishi wa Mungu Bishop Mattayo atakuwa naomba na nyinyi, inua mkono wako juu kama hujampokea Yesu.
Amina. Lakini pia kama uko hapa, najua kabisa mwingine tu anaona aibu kwa sababu ya umati wa watu, lakini watu hawa kule mbinguni kila mmoja atasimama peke yake. Usiogope. Uko hapa, inawezekana si kumpokea Yesu, lakini unataka uponyaji, unasumbuliwa. Kuna watu hawalali, kuna watu hawalali, kila wanachokifanya kiendi, biashara zao haziuziki, magonjwa kwenye familia hayakatiki, mikosi kila itwapo leo, vifo kwenye ukoo havikatiki.
Piga hatua mbele. Ulinzi unapatikana kwa Yesu na uponyaji unapatikana kwa Yesu.
Na kama hamna, inua mkono wako juu
wakati namkaribisha Bishop. Bishop, karibu.
Haleluya.
Yes.
Makutano, nyosha mkono wako juu. Mkono mmoja wa kulia, mkono mmoja wa kulia. Uko kwenye daradara, uko umekalia bodaboda yako, bajaji yako, uko kwenye frame, uko nyumbani, uko chumbani, popote unapo isikia sauti hii, nyosha mkono wako wa kulia, tamka maneno haya ukinifuatisha. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako jioni hii ya leo,
Mbele zako jioni hii ya leo, nimeamini ya kwamba wewe Yesu ni njia na kweli Nasema nimeamini kwamba wewe ndiye Mwokozi Wa ulimwengu.
nimeamini ya kwamba wewe Yesu ni njia na kweli na uzima. Nimeamini ya kwamba wewe ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Ee Mungu, ninaomba neema yako mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, nitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani, futa Jina langu katika vitabu vya hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima cha Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ee Mungu, ninaomba neema yako, mimi na mwenye dhambi, nisamehe, nitakase kwa damu yako inayomwagika msalabani, Jina langu katika kitabu ya hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima cha Yesu Kristo ya Mungu
Ee Yesu, ninaomba uniponye magonjwa, ninaomba unibariki maisha yangu, ninaomba ufanye vita juu ya maisha yangu.
Yesu, ninaomba uniponye magonjwa, ninaomba unibariki maisha yangu, ninaomba ufanye vita ya maisha yangu.
Wachawi, waganga, wasoma nyota, wapiga mauri, nguvu za giza, nguvu za mashetani, kwa jina la Yesu ninaziangamiza kwa damu ya mwana-kondoo.
Wachawi, waganga, wasoma nyota, wapiga mauri, giza, nguvu za mashetani, jina la Yesu ninaziangamiza kwa neema.
Nimeokoka.
Nimeokoka.
Yesu, karibu maishani mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa jina la Yesu, napokea wokovu, kwa jina la Yesu nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu Amen.
Yesu, karibu maishani mwangu, uwe Bwana Mwokozi maisha yangu, kwa jina la Yesu Napokea wokovu. Jina la Yesu nimeokoka kwa neema ya Mungu. Amen.
Nyosha mkono wako kwa kidole hiki kimoja, angalia juu, fanya hivi, sema: Shetani, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achilia maisha yangu, achilia roho yangu, achilia nafsi yangu, achilia maisha yangu, achilia kazi yangu, achilia mwili wangu, achilia biashara yangu, achilia watoto wangu, achilia kazi yangu, achilia wazazi wangu, achilia, achilia fedha zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaharibu nguvu za giza, nguvu za magonjwa, chuma ulete, nguvu za majini, nguvu za mashetani, nguvu za mapepo, shika moto, shika moto, shika moto, uchawi, shika moto, kansa, shika moto kwa damu ya Yesu.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu, achilia maisha yangu, achilia roho yangu, achilia nafsi yangu, achilia maisha yangu, achilia kazi yangu, achilia mwili wangu, achilia maisha yangu, achilia watoto wangu, fanya kazi, achilia wazazi wangu, achilia, achilia, achilia Mungu, kwa jina la Yesu, ninaharibu nguvu za giza, nguvu za magonjwa, nguvu za shetani, nguvu za majini, nguvu za kuzimu, shika moto, shika moto, shika moto, wachawi, shika moto, kansa, shika moto, chawi.
Sogea mahali hapa, piga hatua, niombe kwa ajili yako. Wapo watu wa Mungu wanaomba kwa ajili yako. Tumbo lililofunga, tumbo lililotasa linakwenda kufunguliwa. Chora chuma yote iliyopandwa katika maisha yako inaenda kung'olewa. Sogea, piga hatua, piga hatua tatu zaidi, piga hatua tatu zaidi, piga hatua zaidi. Presha, ugonjwa wa presha unakwenda kuyeyuka. Kisukari kinakwenda kuyeyuka. Uti wa mgongo unakwenda kuondolewa. Nguvu za majini zinakwenda kung'olewa. Nguvu za mapepo zinakwenda kung'olewa. Ninaiona damu, damu ya mwana kondoo inanena uachiliwe, inanena ufunguliwe, inanena uzima. Hiyo kansa inaondoka. Ugonjwa wa kichawi, ugonjwa wa kiganga, roho za kiganga, roho za kipepo zinakamatwa, zinashika moto. Ule uchawi, tunguri zao zinawaka moto. Amenituma Yesu uokolewe, uachiliwe, ukombolewe, upokee uzima. Msiba, hicho kilio kinaondolewa leo, unarejeshewa furaha, unarejeshewa amani kwa jina la Yesu. Kila fedha iliyopotea imeibiwa na chuma ulete inarejeshwa kwa damu ya mwana kondoo. Aliye kipofu anaona leo, aliye kiziwi anasikia leo, aliye bubu anaongea leo. Mwenye kansa, kansa inaondoka. Mwenye ukimwi, ukimwi unatakaswa kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Mema, mema. Damu inanena mema. Yehova, ninasimama mbele zako patakatifu pa mbinguni, angaraboko reseke mkuu wa angaraboko, yeye aliyeketi katika kiti cha enzi cha shetani. Unaanguka wewe, unaanguka wewe, unaanguka wewe. Nguvu za majini, nguvu za kipepo zinang'olewa sasa. Ninautuma moto, moto damu ya mwana-kondoo, moto damu ya mwana-kondoo, na ule upanga, na ule upanga ukatao kuwili, Kata, wanang'oa, wanakata, wanang'oa, roho za kuzimu zinang'olewa, roho za kuzimu zinang'olewa kwa moto, zinang'olewa, wapigwe, waanguke, wapigwe, wang'olewe, wang'olewe, kila uchawi waliotuma kwenye maisha yako unang'olewa leo, unang'olewa sasa, unang'olewa leo, unang'olewa sasa kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai, wataalamu wakende, wataalamu wakende, wataalamu wakende, wataalamu wakende, fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto, achiliwe, maneno achiliwe, maneno achiliwe, maneno afunguliwe, maneno achiliwe, maneno afunguliwe, maneno achiliwe, maneno ang'olewe, kwa maneno achiliwe, maneno achiliwe, maneno ang'olewe, jini inang'olewa, jini inang'olewa, jini inang'olewa, mapepo inang'olewa, shika moto, shika moto, shika moto, catch fire, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire, moto, wanang'olewa, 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 catch fire, shika moto,
Naangushwa kwa jina la Yesu. Kila roho za kuzimu, mapepo na majini yanaangushwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Uchawi na uganga unaangushwa kwa jina la Yesu. Zile falme za kuzimu, mapepo na majini hayana mamlaka kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume na roho za kuzimu, roho za kichawi, roho za kiganga zinaangamia kwa damu ya Mwana Kondoo, katika jina la Yesu. Zinaangamia kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Zile falme za kuzimu, ule uganga, ule uchawi unaangamizwa, unateketezwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mamlaka ya jehanamu wanatamka uzima, waganga na wachawi, yale majini, yale mapepo yanaangamizwa, yanateketezwa, yanaharibiwa katika jina la Yesu, yanaharibiwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yale majini yanashika moto, yanaangushwa, yanaangamizwa, yanateketezwa kwa jina la Yesu, yanaangamizwa, inatoka kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu. Yale majini yanashika moto, wale waganga wanashika moto kwa damu ya Mwana-Kondoo, yanaangamizwa, yanaangamia, yanateketezwa, ule uchawi, ule uganga unateketezwa kwa damu ya Mwana-Kondoo.
catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, moto moto catch fire, anaokolewa, anachelewa, anaokolewa, anachelewa, moto anachelewa, njoo, njoo, njoo,
Uganga wao unaharibiwa, unateketezwa, kwa jina la Yesu. Kila silaha zinateketezwa, kila silaha zinateketezwa, uganga wao, mishale yao inaharibiwa, inaharibiwa, inaharibiwa kwa jina la Yesu. Inasimama kinyume na roho za kuzimu, inasimama kinyume na roho za kuzimu, roho za kiganga, roho za kichawi zinaangushwa, zinateketezwa, majini, mapepo yanaangushwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ile kansa, ule ukimwi, kile kisukari kinaangamizwa, kinateketezwa, kinaharibiwa, yale majini yanaharibiwa, yanateketezwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo yanaharibiwa kwa jina la Yesu. Maana wewe kwa damu ya Mwana-Kondoo, ile roho za kuzimu, yale mapepo, yale majini yanaangushwa, yanaharibiwa, yanateketezwa kwa jina la Yesu. Waliokufungwa wanafungwa wao, wanafungwa wao, wanapigwa, wanafungwa, maisha yako yanatolewa, yanatolewa kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu zinapigwa, zinaangamizwa, zinaharibiwa kwa moto, wanapigwa, wanafungwa, maisha yako yanachelewa, maisha yako yanachelewa, familia yako inachelewa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wale wachawi unapigwa kwa moto, unapigwa kwa moto, wale wachawi wanapigwa, roho zote, roho za mapepo, roho za kuzimu zinapigwa, zinapigwa, roho za uganga zinapigwa, zinaharibiwa, zinateketezwa, yanabebwa, yanaharibiwa, yanapigwa, roho za uganga, roho za kichawi zinapigwa, ile mifuko inapigwa, inaharibiwa kwa moto, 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 yanaharibiwa, zinapigwa, zinateketezwa, uganga uchawi unaharibiwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila roho za kuzimu zinaharibiwa, zinateketezwa, zinang'olewa kwa moto. Majini yanashika moto, wachawi wanashika moto kwa damu ya Mwana-Kondoo, wayafunga maisha yako yanachelewa, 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 uchawi, uganga unatoweka kwa damu ya Mwana-Kondoo, unaharibiwa kwa jina la Yesu. Mikono yako inachelewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasimama kinyume na roho za kuzimu, uchawi na uganga, mamlaka maisha yako ninayaweka mikononi mwa Bwana, yakombolewe, yafunguliwe maisha yako. Waliokutesa, waliokuloga, wanaloga wao, wanapigwa wao, yale majini yanaharibiwa,
Chapa ya Yesu. Chapa ya Yesu. Chapa ya Yesu.